Walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui, hakika ametia taukidi nyingi sana hapo. Walanabluwannakum, hakika tutawaonjeni nyinyi, bishaiin min alkhawfi waljui, tutawaonjeni kwa kitu kitokanacho na hofu na njaa, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, wal anfusi wathamarat, na upungufu wa nafsi, watu kufa, wathamarat, na upungufu wa matunda. Mungu anathibitisha hilo. Ndio maana leo tukiona njaa tusione ajabu. Allah alishatuambia sisi ni waumini, tutaonjwa njaa, lakini tutaonjwa hofu. Sawa, kuna baadhi ya majambo yanatujia, kama juzi hapa tulipotangaziwa Hidaya yule Kitarangama, tulipotangaziwa yule, hofu zimetujaa. Mtu anafikiria, je, Hidaya akifika hapa nyumbani kwangu itakuwaje? Akifika hii itakuwa vipi? Hidaya yule, hofu Allah alishaisema kwamba atatugia hofu, lakini waljui na njaa, Allah anatugia njaa. Tumeona hapo mwaka jana tu hapa kuna baadhi ya sehemu mpaka vyakula vikapanda, ni njaa. Wa naqsin min al-amwali, na upungufu wa mali. Naqsin min al-amwali, upungufu wa mali, baadhi ya watu kupata hasara, lakini pia wal anfusi, na watu kufa, ay mauti baadhi al-ashabi wal ahbab. Mtu atafiwa, utafiwa na rafiki yako, utafiwa na mke wako, utafiwa na ndugu yako. Usione ajabu, Allah amesema katika nauu min anwa'i ibtila, ni aina miongoni mwa aina za kuonjwa. Yakitokea hayo tusione ajabu, turudi katika maneno ya Allah. Wathamarat, pia na balaa ya kupungua matunda. Sawa, ai wadhiyau baadhi zurui wathimar, wabashiri sabirin, wape bishara njema as-sabirin, wale wenye kusubiri, wale ambao inapowapata mitihani kama hii, fikira yao haiwaambii kwamba labda kuna mtu fulani kasababisha. Bashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri. Alladhina qalu idha asabatuhum musibatun qalu, Allah akawabainisha wenye kusubiri ndio wepi? Alama ya mtu mwenye kusubiri, innama sabru inda sadamati alula, subira inakuwa pale wakati wa tukio la mwanzo. Sawa, unafikishiwa tukio, amefariki babako, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sio kama wanavyofanya baadhi ya watu, mtu akipata taarifa babako amekufa, basi dume zima utarikuta baba wewe. Sasa nasikia sawa. Uislamu umeruhusu watu walie. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mtoto wake Ibrahim, akalia. Alipolia masahaba wanamuuliza, wa anta ya Rasulullah, na wewe mtume pia tabki unalia? Akasema innal qalba au alqalbu yahzunu wal ainani tadmaani. Moyo unahuzunika, ukihuzunika moyo unatuma macho yatoe machozi. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, hatusemi isipokuwa kile ambacho Mola wetu kinamridhisha nacho, ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalimatu tarjih, sio mtu unafiwa unaanza kupiga mikelele, umefiwa kwa kama ndio unaanza kufiwa wewe. Na katika hapa nitasema kidogo, akina mama wanazidi. Akina mama wakifiwa wanajua kutengeneza kilio, kinatengenezwa kile kilio, na alama ya kuwa wale hawalii kweli wanatengeneza kilio. Takwambia hapa sasa hivi, mwanamama anafiwa, kafiwa Dar es Salaam hapa, ametokea kusini au kaskazini, anakuja mpaka pale Mbagala mkavu, pale anapanda bodaboda au gari mkavu mpaka anafika.
Hapo foma hapo mkavu, nyumba ile, anaanza kuwatafuta wenzie wawili, wanashikana, wanaambia mwali, ndo tunafika pale sasa. Huyu atamshika na watamshika na viatu vinachonyolewa, maana walichoelewa wao, mtu msibani havai viatu, ukivaa viatu unamkanyaga. Mambo yote hayana akili, haya yote wanaanza kushikana.